Tayari kuna mmoja, wa pili yuko wapi? Kila mmoja atasoma fungu lake. Asante, songa hapa mbele. Watatu. Asante. Haya. Mmoja afungue kitabu cha Mwanzo 1:1. Na nataka tuwe makini tunaposoma sababu nitauliza swali. Kitabu cha Mwanzo 1:1. Mwingine afungue kitabu cha Yohana 1:1 hadi 3. Mwingine afungue kitabu cha Waibrania 1:10. Tarudia. Mwanzo 1:1. Mwingine Yohana 1:1 hadi 3. Mwingine Waibrania 1:10. Haya. Wa kwanza.
Ya kwanza, Genesis chapter 1 verse 1, and the Bible records,
Yes.
in the beginning, God created the heavens and the earth.
Asante. Wa pili.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Unasoma kitabu gani? Yohana.
Yohana 1:1.
Sawa, soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Asante. Waibrania 1:10.
1:10 Waibrania. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako.
Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. So uamuzi ni wenu kama mnataka kuendelea kuketi hapo ama mnataka kurudi mlikotoka. Sasa swali ni hili. Katika vitabu vitatu tumevisoma, kuna neno moja ambalo limepatikana kwa Yohana, limepatikana kwa Mwanzo, limepatikana kwa Ibrania. Ni neno gani? Which word? Ama tunataka kujua wale ambao watu wakisoma Biblia wanafuatilia ama wanasomewa. Sitaki hawa wajibu, nataka congregation. Wasomaji nyinyi mtulie. Which word? Inua mkono ukitabasamu. Which word? Ujani ninashangaa na washiriki. Hadi uko na Mwakenya, hii si mtihani. Ile ambayo unaambiwa ukiingia na Mwakenya uta inua mkono bwana. Yes. In the beginning. Asante. Mwingine? I want a word. Hiyo ni beginning. Wewe umesema? In the beginning. In the beginning. Yule akasema beginning. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Nyinyi mnafikiriaje? Hapo mwanzo, in the beginning, Upande huu mkoaje? Naona watu wameketi nyuma na kuna viti hapa katika. Baadhi hata siwaoni, and I'm very sure hata nyinyi hamnioni kwa sababu mimi ni mweusi sana. Pengine nipanue meno ndio mtaniona vizuri. So ningekuwa ninyi ningesonga hapa karibu na nyuma ya hapa elda kidogo, but it is well at your comfort zone. Nyinyi mnasemaje huku mwisho? Haya vijana, mmepata neno gani? Muda ukiisha wewe gonga tu kengele, usiogope. Mmepata neno gani vijana? Mko na Biblia? Hebu nione vijana wenye wako na Biblia. Hebu nione, peperusha Biblia ya Yesu Kristo. Ujaje Gen Z hawatakaki kupelekwa mbio. But one thing you should know, mtazeeka tu. Hamtakuwa Gen Z milele. Mtazeeka tu kama sisi. Wangapi wana Biblia nione? Mmoja. Wangapi wako na Biblia kwa gadget? Unajua Gen Z watembei na simu, wanabeba gadget. Wangapi wako na Biblia kwa gadget? Hey. Watu wa ajabu. Haya.
So wamesema hapo, wamesema in the beginning, mwingine akasema beginning, but I just wanted a word. Kama wewe amesema beginning. Sitaki in the. Nataka tu kama ni God ni God. Kama ni beginning ni beginning. Kama ni whatever. Lakini ukisoma, sitaki kurudia kwa sababu ya muda. Ukisoma mafungu hayo matatu, yule ambaye alisema beginning amesema kweli. Utaangalia mwenyewe kwa Biblia yako. So it's a common word. Nimejua kuna Mungu ndio, lakini beginning is a common word kwa mafungo yote ambayo tumesoma. So wacha tuunganishe kwa njia hii. Sasa nirudi kwa wale ambao walisema in the beginning. So kwa mfano kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema ya kwamba in the beginning God created. Hiyo ni complete statement. Nikisema ya kwamba in the beginning God created, full stop. Hiyo ni complete statement. Hiyo sentence imekamilika. Imekamilika. Inakosa nini? Eh? Aliumba nini? Si ndio? Aliumba nini? So ndio inaendelea kusema kwamba in the beginning God created the heaven and the earth. Complete statement, sio? Inaelezea Mungu ni muumbaji ndio, lakini ni nini aliumba huyu Mungu? So hiyo that confirms kitabu ambacho tulisoma, sijui kama tulisoma ama nilitaja tu. Kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza. Hiyo hatusomi kwa sasa. So kwa sababu neno hili beginning limepatikana katika mafungo yote tatu tumesoma. Hiyo beginning. Sasa tunajiuliza, what is this beginning? Hii mwanzo ni nini? Sikia vile inakuja. Wacha tutoe in the, tuanze na beginning God created heaven earth. Beginning God created heaven earth. Hiyo inaingia vizuri. Mwanzo Mungu kaumba mbingu nchi. So swali langu ni kulingana na wewe, what determines the beginning and the end of something? Ni nini inadhihirisha mwanzo na mwisho wa kitu fulani ama jambo fulani? Ni nini? Ni nini? Yaani kwa wakili, mimi siko kwa Bible study. Mwanzo yake ni nini? Nini itaonyesha kwamba mwanzo yangu ni hii na mwisho yangu ni hii? Nimeumbwa leo, nimefariki kesho. What is the determinant? Result. Result ya? Result hicho kitu ambacho kimeumbwa. Asante sana dadangu. Wewe ni mwalimu? Najaribu kweli. Si ugonge kengele nimalize. Nini kina determine? Nini kina determine? Kwa mfano, ulijuaje leo ni saa 12 asubuhi? Hata nimewapea leakage. Ulijuaje ni asubuhi? What determines evening and morning? Umesema kwanza light and darkness, and then nini inaleta light and darkness? Si ni hiyo ya pili? Si ni kweli time. Ni time. So hiyo ndio nilikuwa natafuta. Time, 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 time. So tunaposema ya kwamba in the beginning God created heaven and earth, hii haimaanishi ya kwamba God is controlled or God is limited by time. God is beyond time. Lakini kabla ya uumbaji Mungu, nataka kuweka kwa mabano, akaunda muda. It was evening and ilianza na gani? Morning, evening ama evening morning? Si mko na Biblia mconfirm. So the first thing ambayo Mungu anafanya, anaunda muda. Muda inasaidia viumbe vingine kujua nyakati na ni majira manini, days and seasons. Bila muda hautajua ya kwamba leo ni siku ya Sabato, unastahili kwenda kanisani. Bila muda hautajua ya kwamba ni kipindi cha makambi, unastahili kuja kanisani. We celebrate birthdays. Bila muda hautajua ni muda ama saa, ni muda I think. Hutajua ya kwamba kuna kitu fulani kinafaa kutendeka, sherehe fulani ama kitu fulani tu katika maisha ya mwanadamu. So Mungu alijua. Na ndiposa kama wakili wa Kristo, as stewards of God, there is what we call stewardship of time. Stewardship of time. Mungu amenipa, okay, before niende huko. So tunazungumzia tayari tushagundua what this word beginning in quotes inamaanisha. So tumejua ni muda, kwa kimombo tunasema ya kwamba ni time. So swali langu ni, muda ni nini? What is time? What is time? Si mnijibu haraka kabla wagonge kengele. Ili nilizungumzia kile nataka kuzungumzia haraka haraka tuende nyumbani. Mhubiri ahubiri tuende tukule lunch. What is time? Usifikirie sana, akili isipasuke. Wewe unafikiria nini? Muda ni nini? Wacha kufikiria sana, hakuna certificate hapa. Muda ni nini? Majenzi mtusaidie hapa sasa. Muda ni nini? What is time? Washiriki, umejua mnafikia mnaniweza mimi. Mimi nafanya kazi na wale vichwa ngumu, wale criminals, na tunawezana na wao. Sasa sembuse nyinyi ambao mmeokolewa kwa neema, mnafikia mtaniweza kweli? Haya, wacha nianze hapa. Nataka jibu moja kutoka hapa. Muda ni nini? What is time? Kwa fikara zako tu, tumia hata Kigiriama, Kijaluo, Kikisii nitaelewa. Roho wa Mungu atatafsiri. Wanakwaya mmoja waokoe, okoa jahazi, waokoe. Sasa unacheka nini na ulishinda kusema vile amesema? Kwanza sema kwa sauti sasa. Hiyo ndio ninataka. Ni umesema wakati, majira na ya hiyo siku kama leo. Amesema vizuri na mlikuwa mnacheka. Mnacheka amen. Na wewe ulikuwa unasemaje? Ama amesema yako?
During the day.
Wewe ulisema wapi? Wagal, sema ni wapi?
Ribe.
Hiyo hiyo, Ribe. Mwalimu wako wa physics ama wa kizungu na physics. The dimension ya maneno mawili umezungumza, wacha ngoja kwanza. Dimension and then dimension measuring.
Yeah, the dimension to measure the event that takes place.
The dimension to measure the events that take place.
Yeah.
When?
During that time. Okay, during the day ama during the event.
During the event, during that time, sawa.
Yeah.
Asante, ubarikiwe sana. Na hakikisha mtoto wako pia amesoma huko huko na apite vizuri. Ulikuwa unataka kusema jambo ama ametamka? How we measure the passing of events. We may simplify. How we measure the passing of events. Kwa mwisho
Ningetafsiri ya kwamba ni uendelezaji wa jambo fulani kutoka mwanzo.
ni kigumu, lakini mmeelewa, sio?
Nilikuwa nataka kurudi lakini Kiswahili hicho kikawa kigumu kwangu. Kuna mwingine? Mwingine alisema ya wa mwisho kwa sababu ya muda wangu.
It is a gift. It is a gift and a stewardship from God.
It is a gift
And a stewardship from God.
and a stewardship from God. Huyu ni Mwadventista kabisa. Barikiwe sana. Time is a gift and a stewardship from God. Ni kweli. Yaani nyinyi hamfikiri Gen Z. Na vile mnatwanga nyimbo hapa mbele. Msipojibu hii sitawaalika kwa makambi yangu mwaka ujao. Mtabaki hapa hapa Chaani. Mnaonaje? Mmoja aliniambia ya kwamba time is a, najaribu kukumbuka, is a duration you take sijui from point A to point B. Kwa mfano kulingana na yeye, what I spent between Shimo la Tewa to Chaani hapo katikati, hiyo ni kulingana na vile alivyoelewa. Mungu awabariki sana kwa kuparticipate. Lakini sasa nataka niwape the definition of the stewardship of time. Mwandishi mmoja akasema ya kwamba a time is equal opportunity element of life. Hiyo imeingia vizuri. Equal opportunity element of life. Kwa mfano, kwa siku kuna masaa mangapi? 24 hours, ndio? Mtoto ambaye amezaliwa sasa hivi ana masaa mangapi kwa siku? Amezaliwa sasa hivi, in a day, normal day tu, ana masaa mangapi? Amepunguziwa? Okay, assuming amezaliwa leo, sasa kuanzia kesho ana masaa mangapi? 24, 2 hours gani? Mtu aliye mkongwe ulimwenguni mkote ana masaa mangapi? In a day, 24, sio? Hawa watu wawili in a week wako na siku ngapi? Siku ngapi? Siku 7. In a year wana siku ngapi? Wote, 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 wote. Uwe wewe ni mtoto, uwe wewe ni ambassador, uwe wewe ni kijana young adults, uwe wewe ni young couples, uwe wewe ni hawa wakongwe, uwe wewe ni nani. God has given all humanity equal opportunity. Mungu ametupa muda sawa. Na Mungu ametupa siku 6 sote jinsi tulivyo kufanya kazi zetu zote. Alafu ya saba anasema ya kwamba ya saba ni yake. Mungu amenipa na amekupa siku 365 ya makambi, camp meeting year, ya kujitayarisha. Lakini out of the 365 days, 7 ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa swali ni, mbona tunapokuja kanisani siku ya Sabato tunakuja mkono tupu? Biblia inasema ya kwamba nimewapa siku 6 ya kufanya kazi yenu yote. Kazi yenu yote. Fanya kazi yako yote. Siku 6. Lakini ya saba ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. So leo hii Wakristo tunakuja mbele zake Mwenyezi Mungu mkono tupu kwa sababu we want to lazy around in the 6 days. Mungu si mjinga na alijua. Anakupa siku ya kutafuta. Kwenda utafute. Alafu siku ya saba unakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mibaraka ya wiki. Amekupa siku hizo zote inaia. And then anasema ya kwamba the 7 days sasa ni yangu. Unapokuja kuja na kitu fulani ya kutoa shukrani kwangu. Ajabu ni kwamba Wakristo wengi we waste a lot of time doing nothing during the week, during the days ambazo Mungu ametupa. Na tunasema ya kwamba kama Mungu amekubariki, you are physically fit. Pengine kuna wale sasa wamefanya kazi wamechoka kidogo. If you are physically fit, toka and utafute, na kila kitu ulicho nacho kumbuka ya kwamba kuna sehemu ya Mwenyezi Mungu.
Unapoamka asubuhi kwenda kutafuta, ukibarikiwa, kabla utumie, kumbuka ya kwamba kuna sehemu ya Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho umebarikiwa nayo kwa hiyo siku. So on a daily basis ni lazima utayarishe kile ambacho utamletea Mwenyezi Mungu. Kuna kitu nataka kufundisha, pengine muda kama itakubali kesho nitayazungumzia on giving according to New Testament. So Mungu vile vile ananipa siku 6, ananipa siku hizi kwa mwaka ya kujitayarisha, to prepare. By the way, watu wengi siku ya Sabato ndio tunakuja tunainua mkono, nipe bahasha, nipe envelope, nipe envelope. Nazungumzia wale watu ambao wanaleta weekly, kuna wale watu wa monthly. Wewe siku ya Sabato unainua mkono ndio unachukua bahasha, you just give in whatever you have. Swali ambalo ninafaa kujiuliza mimi kama Mkristo pamoja nawe, siku 6 ambazo Mungu amenipa kufanya kazi, 30 days ambazo Mungu amenipa kufanya kazi, je, ninajitayarisha mapema kabla ya Sabato ama ninasubiri mpaka siku ya Sabato ndipo ninataka kuchukua envelope niweke? We are talking about systematic benevolence. You must plan. Lazima ujitayarishe, upange mapema, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Yes, hivyo ndivyo Mungu anahitaji kwetu. Lakini wengi, nimesema, we waste a lot of time. Stewardship of time. Na acha niwaambie, kitabu cha Ecclesiastes inasema, I think ni 3, kuna muda wa kila kitu. There is time for everything. Young people, there is time for everything. Nakumbuka wakati mmoja nilienda kuwafundisha shule fulani kule kule sehemu za Homa Bay. It was a mixed. Nikauliza, why are you in form 1 and not in form 2? And why are you in form 2 and not in form 3? Why are you in form 3 and not in form 4? Why are you in form 4 and not in college or university? Why are you in college and not married? Huwezi ruka. Lakini wakati wengine wanaruka, si ni kweli? Mtu anaruka, huwezi ruka darasa, lakini unaweza ruka masomo uolewe. Ama unaweza ruka masomo uanze kuhustle. Hiyo inawezekana. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba there is time for everything chini ya jua. Na Mkristo anastahili kujua hivyo. As a steward of God, lazima ujue ya kwamba kuna muda wa kila kitu. Na the special days ambazo zimetengwa na Mwenyezi Mungu, hiyo tumwachie Mungu mwenyewe. Hiyo ni ya Mungu. That is why jana ama ni juzi nilizungumzia lile tunda katika shamba la Edeni. It has nothing to do with Adam and Eve. Hiyo ilikuwa ni ya Mungu. It was connecting man to God. Sabato tulizungumzia tukasema ya kwamba vile vile inatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Wiki ya makambi inatuunganisha na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Pastor jana jioni alisema ni agizo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ya kwamba siku 7 Mungu akaamuru, akamwambia Musa, ambia taifa la Israeli ya kwamba wataenda mahali ambapo nimetenga kwa siku 7 kwa ajili ya ibada. Lakini I'm sure kuna watu tangu makambi yaanze hawajakanyaga hapa, wanangojea siku ya Sabato. We talked about the remnant in the morning. Tabia ya kilichosalia, the remnant. Wanatii sauti ya Mwenyezi Mungu, wanafuatilia na kutii sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo umejua Mungu akisema ya kwamba kwa siku 7 mje mbele zangu kwa ibada ya wiki ya vibanda. Hatuna shortcut, but we have to tii. Lazima tutii na tufanye hivyo hivyo anavyosema. Na Mungu anasema ya kwamba basi mnapokuja msije mkono tupu. Hiyo ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu kama anakuja kwa makambi mkono tupu, inamaanisha ya kwamba you wasted a lot of time during the 365 days ambazo umepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo stewardship and tithing requires early preparations. Kujiandaa mapema na mapema na mapema na mapema. Ndiposa nikasema ya kwamba wewe kama mwanadamu, wewe kama Mkristo wa kanisa hili, wa camp center hii, tutakapomaliza makambi ya mwaka huu, kila mtu atarudi kwao, si ni kweli? Hatutaishi hapa. Unless wewe ni janitor, janitor ndio anaweza baki hapa. Lakini all of us tutarudi nyumbani, tuendelee na shughuli zetu za wiki, Sabato tuje hapa tena. That evening, baada ya kufungwa rasmi kwa kambi hili la mwaka huu, Jiite kwa mkutano na watu wako, familia yako nzima, watu wote ambao wanakutegemea kwa hii maisha, ambao wako karibu kwa sasa. Waite, watu, mshukuru Mwenyezi Mungu, kisha mwanze mpango ya makambi ya mwaka ujao. Pastor alizungumzia hata vitabu. Unapoweka mikakati ya camp offerings, weka mikakati ya kununua kitabu. Utakumbuka makambi ya 2026 na nini. Mahubiri tunaweza sahau, lakini ukichukua kitabu kimoja uandike ya kwamba camp meeting 2026, hiyo itakuwa ni kumbukumbu kwa familia yako milele na milele mpaka Yesu Kristo aweze kurudi. Kwa hivyo wapendwa, stewardship of time, tumetumia muda wetu vibaya. Kuna watu, mtu anaanza kulala saa 2 za usiku na anaweza endelea kulala hivyo hivyo mpaka kesho saa 2 za asubuhi. Na hata ukimwamsha umwambie kwamba tena rudi basi ukalale tena, hana shida, tena anarudi kulala mpaka saa 2 ya usiku, hana shida, ako sawa tu, ako comfortable. Kuna sampuli wa Kristo kama hao, they just lazy around. Do something. Young couples ambao nawafundisha pale, usikae nyumbani kama wewe ni mama, mzee ameenda kuhustle, wewe umebaki nyumbani unamtegea. Mwambie mzee, mzee, si mzee. Sasa ulisema tuwaite aje? Mume wangu, nimechoka kukaa nyumbani, nifungulie hata ka biashara ya kuuza viazi hapa, viazi karai. Out of that business, by the way, fundisha nilikuwa nataka kufundisha leo ilikuwa nasema ya kwamba taifa la Israeli hawakutambua ya kwamba suluhisho ya shida yao yote ilikuwa ni kumletea Mwenyezi Mungu kikamilifu. Si eti ya kwamba hawakuwa wanaleta, walikuwa wanaleta ndio, but it was not complete. And that is our problem today. Ndio tunaleta, lakini swali ni je, kile ambacho tunamletea Mwenyezi Mungu, is it perfect? Is it complete? Inakubalika na Mwenyezi Mungu au la? I want to tell you, suluhisho ya shida zetu zote, nimesema nini? Nimeitaje? Shida ama shida? Okay, acha nirejelee. Suluhisho, hata kama ni wewe ungeharibu. Suluhisho ya shida, hata hapo ungeharibu. Suluhisho ya shida ya wanadamu wa Kristo ni kumtolea Mwenyezi Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. And that is stewardship. Uwakili, juzi tulisema ya kwamba tunapozungumzia uwakili, wacha kukimbilia pesa, wacha kufikiria mambo ya fedha, sijui nini nini. Una kitu ya kumletea Mwenyezi Mungu kwa sababu amekutendea makuu katika maisha yako. Mimi hiyo ndio makambi ninaona, hatujaona hata kuku ya kuuza, hatujaona hata viatu, hatujaona hata nguo. Hawa vijana wetu, you dress so nicely. Makambi yangu niliona kijana mmoja ameleta viatu vingine vya nguvu, ni ile tu zilikuwa ndogo kwangu, pure leather, nzuri kweli, made in China, viatu. Alafu mnasema ya kwamba hatuna, kuna kitu ya kumletea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wapendwa, kwa kifupi tunasema ya kwamba tutumie muda ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu vizuri. And by the way, tunapotumia muda tumepewa na Mwenyezi Mungu vizuri, basi inadhihirisha ya kwamba sisi ni waakili wa kweli. We are true stewards of God. But if you misuse the little time ambayo Mungu amekupa, wewe utakuwa unalalamika kila siku. Kuna wengine wanasema ya kwamba mimi ni maskini, mimi sina, mimi sina. By the way, poverty is mindset. Vile umeweka akili yako. Wewe kama unaona kwamba huna kila siku, basi utakosa kila siku. Poverty is mindset. Unafikiria nini katika akili yako? Na Mungu ambaye tunamwabudu si maskini wapendwa. We are serving a rich God. Mungu ambaye ni tajiri kweli na ametupa vitu vyote ulimwenguni ili tuweze kumletea. So anaposema ya kwamba nileteni, nimewapa muda ya kutafuta. Wengine wetu tuko tu, hatutaki kutafuta. Tunaharibu muda mwingi kwa vitu ambavyo havijengi. Ninataka kuwashauri kule nyumbani, ukijua kwamba kuna kitu fulani kinaharibu muda wako, haileti faida yote kwa maisha yako, Achana nayo, yaondoe. If you have fake friends ambao wanakuwa karibu nawe tu wakati wa furaha, ukiwa na hela zako kidogo wanakuwa karibu nawe, lakini ikiisha wanakutoroka. Do away with such people. Kuwa rafiki na Wakristo ambao watakukumbusha ya kwamba Mungu anatualika tuweze kumwabudu kwa mali zetu. Kama ni Afro Cinema, you spend much time in Afro Cinema. Inakufundisha mambo ambayo si biblical. Kuna watu ambao wanaweza kaa kwa TV the whole day, hata natazama wa Nigeria. Ati yo, mtu amekufa akafufuka kwa sababu alikuwa anatesa mtoto ya huyu, sasa anamhaunt. Hadi unatoa machozi. Wanalilia nini? And so many of us believe ya kwamba mtu akifariki anafufuka tena, ana haunt watu. Kile ambacho umeweka kwa akili yako, kile ambacho umefeed kwa akili yako. Wakristo, Mungu anatupenda kweli, na Mungu ametubariki na vitu vyote ulimwenguni. Muda ndio sina, kwa sababu mmetupimia muda wakati wa makambi. Ningewafundisha jinsi ambavyo Mungu alimpenda huyu mwanadamu na jinsi ambavyo mwanadamu alichukua utawala uliopewa na Mwenyezi Mungu akaikabidhi shetani. That is why we are suffering today. Lakini wengine wetu bado Mungu anatuita, hatutaki kutii na kufuata sauti yake. So your Christianity without stewardship is incomplete. Kwa sababu ni sehemu ya ibada. Giving is part of worship. Stewardship part of worship. Bila hiyo ibada yako haijakamilika. Kwa hivyo Mungu anatualika wapendwa, utasoma kwa muda wako kitabu cha Malaki, tunasoma kila wakati, 3 mstari wa 10. Leteni zaka, sio zaka tu, leteni zaka, zaka kamili. Kwa hivyo leo ni Wednesday, siku chache tu zimebaki. Tafadhali wiki isipite bila mtu yoyote, mshiriki yoyote asije akamwabudu Mwenyezi Mungu kwa mibaraka ambavyo ametupa kwa mwaka mzima na kwa wiki nzima. And finally, tumia muda wako vizuri. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Omba mamake.
Mnasemaje kwa hayo maneno mazuri? Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa mafundisho ambayo tumeweza kuyapata. Tunakuomba Mungu wetu uweze kutusaidia ili kwamba yaweze kuwa ya manufaa katika maisha yetu tunapoyatumia. Amani yako iwe nasi, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen.
Stanza ya kwanza na chorus.